Karibu tena mtazamaji, na shukran kuendelea kufuatilia taarifa zetu. Huku msimu wa awamu ya pili ya upanzi ukiwadia, wakazi wa kaunti ya Bungoma wameshauriwa kukumbatia kilimo biashara kama njia mojawapo ya kujiimarisha kimapato. Alex Wekesa na taarifa hiyo.
Kaunti ya Bungoma imeshirikiana na chama cha kitaifa cha wafanyabiashara nchini kuandaa maonyesho ya biashara kuanzia tarehe 9 hadi 11 Oktoba kwa lengo la kuiweka Bungoma kama kitovu cha biashara na uvumbuzi. Rais wa chama cha wafanyabiashara wa Kenya maarufu Kenya National Chamber of Commerce and Industry, Daktari Eric Ruto ameahidi kuleta zao la parachichi katika soko la kitaifa ili kutoa fursa kwa wazalishaji wa zao hilo.
In fact, tumejua kwamba asilimia 95 ni kwamba hapa Bungoma inaweza ikafanya maneno ya kilimo, na kuendea hapo kuna zile mazao ambazo zinaweza pata soko pale nje, na kwa kila wakati mnaona sisi tukifanya muungano na wanabiashara wengine hapa Kenya, wanabiashara wengine Afrika na hata nje ya Afrika, na tuko na MOU karibu 200 ambazo hizo zinaongelea kwamba tunaweza pata soko kwa bidhaa zetu.
Naye mwenyekiti wa chama hicho katika tawi la Bungoma, John Max Wafula, amewahimiza vijana kuwa wabunifu ili kupunguza tatizo la ajira miongoni mwao.
Tunataka vijana wetu tufanye industries ambazo zitasalisha kazi kwa vijana wetu. Mnajua ya kwamba vijana wamesoma, lakini inafika wakati ambapo wakati wa kazi hakuna.
Akizungumza wakati wa mkutano na wafanyabiashara, gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka amesisitiza umuhimu wa ushirikiano katika kusaidia biashara za kaunti hii.
The Chamber of Commerce now is here in Bungoma, hapa mashinani, and we are looking forward to working together and seeing a lot of improvement in the lives of our people.
Viongozi hao wamesema kwamba wakulima kutegemea zao moja shambani umepitwa na wakati, huku wakitoa wito kwa wakulima hawa kutafuta njia mbadala za kuongezea kipato shambani. Nikiripotia Dira ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.